Mwandagasya
Wagara Wagara, mwalimu wa neno la Mungu,
Wagara.
Wagara ndugu yangu bwana, huku
Mm.
tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mhm.
Asemavyo ndugu yetu Santiago kwamba amani amani kama mbinguni. Basi ni amani amani kama mbinguni, lakini huko duniani ni fukuto, amani haipo, kwa sababu ya amani Mwakilembe haiombwi.
Mhm. Mm.
Maana baadhi ya watu nafikiri amani inaombwa. Amani Mwakilembe huwa haiombwi hata siku moja.
Mhm.
Amani inatafutwa na amani Mwakilembe inapiganiwa, huwezi kuomba amani.
Mm.
Na ndio maana Mwakilembe mataifa mengi ambayo walipata uhuru kwa uhuru wa kupewa bado na mpwela mpwela mpaka sasa.
Mhm.
Mataifa mengi ambayo walipata uhuru wa kupewa bado na mpwela mpwela. Uhuru wa kupewa ndio huu sasa. Unaona mambo yanaendelea hayaeleweki, mara kukulukakala, mara kule kauza huku, kwa sababu ni uhuru wa kupewa.
Mm. Yeah.
Lakini Mwakilembe ungekuwa ni uhuru ambao tumeupigania kabisa, damu tukamwaga kabisa, wasingechezea hizi mali ovyo ovyo.
Mhm.
Lakini Mwakilembe yako mataifa pia ambayo walipigania uhuru lakini wamekuwa ni mataifa ya ovyo pia.
Ndio. Mm.
Yote inawezekana. Kwa Mwakilembe amani haiombwi. Ama amani hailambwi, amani inapiganiwa.
Mm. Mhm.
Ndugu yangu vipi? Kuna tatizo kwani? Maana kama unashangaa hivi.
Tatizo lipo. Umesikia? Nakwambia tatizo lipo.
Shida ni nini sasa?
Shida ni moja tu ambayo mimi inanipa shida. Kuna huyu ndugu yetu, mzee wetu huyu anaitwa Yevgeny Prigozhin.
Yevgeny Prigozhin.
Yes, huyu bwana ameonekana ni msaliti wa taifa la Urusi. Ameonekana alikuwa anataka kuipindua serikali ya Vladimir Putin. Alafu leo yuko huru. Kwa nini yuko huru wakati ni msaliti? Yaani shida ni nini?
Nani ameonekana anataka kupindua serikali ya mtakatifu wetu?
Ni Yevgeny Prigozhin.
Wewe nani amekwambia anataka kupindua?
Sasa si ndio sisi bwana tulikuwa tunaona hivyo anataka kupindua, alikuwa anaelekea Moscow kwenda kumpindua Mtakatifu Putin bwana.
Wewe alikupigia simu ya kwamba anaenda kumpindua Putin Prigozhin?
Kwani wote wanaoongea kuwa alikuwa anaenda kupindua aliwapigia simu?
Sasa wewe unasemaje alikuwa anataka kupindua? Kwani wewe alikutext WhatsApp?
Shoigu alisema kuwa huyu ni msaliti.
Kwa hiyo Shoigu yeye ndo anajua kwamba huyu ni msaliti, huyu ni mzalendo.
Na labda alipigiwa simu na akaja na nani huyu ndugu yako huyu anaitwa Kadyrov. Na akaja katwiti na akasema wasaliti hawa nini?
Akasema
Lakini Putin mwenyewe alisema vitendo vyovyote vya mtu yeyote hata kufanya usaliti hatutavifumbia macho. Alikuwa anamwambia nani baada ya kutokea hilo tukio?
Vladimir Putin huyo
Ndio.
akasema msaliti yoyote atamfumbia macho.
Hatutafumbia macho. Sasa ni nani alikuwa anaambiwa? Hata kama hakutaja jina ni Prigozhin ndio msaliti, lakini ni nani alikuwa anaambiwa?
Labda Putin kusema kwamba msaliti yoyote yule ambaye ameisaliti nchi yetu hatuwezi kumfumbia macho, labda alikuwa anamzungumzia Myahudi wa michongo michongo Zelensky.
Mm. Mm. Nani? Zelensky amesaliti nchi ya nini? Ya Urusi kweli?
Sasa kwani Zelensky sio msaliti?
Wewe bwana, acha kunikwepesha kwepesha bwana. Wewe niambie kwa nini?
Mwakilembe mke wa Zelensky anatoka wapi?
Sawa, ni Mrusi mke wa Zelensky. Lakini hapa hatuongelei mke wa Zelensky, tunaongelea ambaye nasema yuko huru mtani. Kwani pointi yangu hujaielewa au nianze kuirudia tena? Au naamua tu kunisumbua?
Hebu nieleweshe basi, nieleweshe.
Au naamua tu kunisumbua? Ambaye yuko huru ni Zelensky ambaye au ndo tunamuongelea Prigozhin huko mtaani huko. Mm.
Mwakilembe sasa tuna watu wanajaribu kuuliza, umenikumbusha, wanauliza kwamba mbona nani yuko huru?
Mm. Mm.
Yaani Prigozhin yuko huru kwa sababu tulitegemea labda angemkamata au angefungwa Mwakilembe.
Wewe bwana Dagasi.
Naam.
Unasema Prigozhin yuko huru kwa sababu
Nasema mbona Prigozhin yuko huru sasa? Kwa sababu walisema oh mwasi na nini.
Sasa kwa nini Prigozhin yuko huru Mwakilembe?
Mm.
Ndio hoja yetu ya msingi kwamba kwa nini Prigozhin yuko huru mpaka sasa, ambaye na kwamba alipewa majina tofauti tofauti na watu mbalimbali na vyombo mbalimbali.
Mm.
Na Vladimir Putin katika hotuba yake alisema kwamba hatutamvumilia mtu yoyote ambaye ni msaliti ama mtu yoyote ambaye anajaribu kutugawa kama Warusi, mtu yoyote ambaye amejaribu kufanya chochote kile ama uhaini wowote ule, hatuwezi kumvumilia, sheria zitafuata mkondo wake. Mwakilembe, nchini Urusi kuna sheria nyingi sana, kuna sheria nyingi sana pengine kuliko taifa lolote ile duniani.
Mm. Mm.
Sheria za uhaini ni nyingi sana nchini Urusi, sio tu kwa viongozi wakubwa, mpaka kwa raia wa kawaida. Yaani wewe raia wa kawaida pia ukijifanya unajua kuongea ongea na nini, basi wewe pia unakuwa ni sheria ni nyingi sana zimetungwa kipindi hiki cha vita ambavyo vimeanza.
Mm.
Na ndio maana tukazungumza siku moja kwamba moja ya lengo kubwa la vita hivyo ambavyo vinaendelea pale pamoja na kubadilisha mfumo wa dunia.
Mm.
Dunia imekuwa ikiishi kwa mazoea kwa miaka 150 sasa. Mwakilembe, nakumbuka tuliwahi kuzungumza siku moja kwamba dunia imekuwa ikiishi kwa mazoea kwa kipindi cha miaka 150 sasa.
Mm.
Kutoka vita vya pili vya dunia, dunia imekuwa ikiishi kwa mazoea kwa miaka isiyopungua 70 mpaka 80 sasa.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi ikaja ikatunga sheria nyingi sana kudhibiti mihemko, kudhibiti mihemko, kudhibiti hisia, kudhibiti mamluki, kudhibiti ujinga ujinga, kwamba lazima kama taifa tunapoingia vitani tuwe na ajenda moja, tuwe na kauli mbiu moja, tuwe na mshikamano unaoeleweka, kuepuka migawanyiko ambayo haina maana.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ninajiuliza kwa nini mzee wetu Yevgeny Prigozhin huyu bilionea kiboko ya manyang'au ambaye kasaidia mataifa mengi sana barani Afrika na dunia kwa ujumla, lakini pia kwa maslahi ya Urusi zaidi.
Mm.
Utakumbuka ndugu yangu Mwakilembe, Syria yule pale Syria ni Wagner, ndio wanaomiliki migodi pale Wagner, gesi pale ni Wagner, Sudani ni Wagner, Mali huko Wagner, Afrika ya Kati ni Wagner, naenda Burkina Faso ni Wagner, maeneo mengi duniani Venezuela ni Wagner.
Mm. Mm.
Sasa sio watu kuwapuuza, kwa pia vile vile hata kama Wagner wanasimamiwa kwa asilimia kubwa na serikali ya Urusi kama alivyosema Vladimir Putin kwamba wametoa bilioni 82 katika operation hii ya sasa hivi ambayo ni rubo, bado huwezi kumpuuza na kumdharau ndugu yetu Prigozhin, mzee wetu huyu ambaye amefanya kazi kubwa sana.
Mhm.
Sasa kwa nini yuko huru mtaani?
Mm.
Kama ni muasi, kwa nini yuko huru? Mwakilembe sio kaniambia kwamba hapana, ile ilikuwa ni mipango mikakati tu walipanga.
Mhm.
Hapana, Vladimir Putin hanaga michezo ya kitoto.
Mm.
Hanaga, sio kaniambia Mwakilembe kwamba unajua Mpoki bwana, ile ni mbinu za kivita. Hapana, Vladimir Putin hanaga mbinu za kivita za kipuuzi za namna hiyo. Usio kaniambia hapana ilipangwa, sio, hapana.
Mm.
Hapana, kwa sababu moja tu ya kwamba kwa nini yuko huru? Kwa sababu Prigozhin ni mzalendo.
Mm. Okay.
Ni mzalendo wa ile taifa. Sio mtu wa michongo michongo.
Mm.
Sio mtu wa kurubuniwa.
Kwa hiyo kwa Urusi Yevgeny Prigozhin sio msaliti.
Sio msaliti kabisa. Hana chembe chembe hata, hana chembe chembe hata moja.
Mhm.
Huwezi enda kukaa, huwezi itwa ukaongea, huwezi itwa Kremlin.
Okay.
Kumbuka ameitwa Kremlin.
Mm. Yeah.
Ameitwa Kremlin, ameenda kuongea na Putin Kremlin. Sawa?
Eh.
Sasa wewe asingemwita. Asingemwita. Yaani Putin anaga muda na yule sio mnafiki. Kumbuka ameenda kuyasikiliza mawazo ya mzee wetu Prigozhin, njoo niambie.
Eh. Eh.
Yaani yule, yaani Putin amesikia kina Shoigu, kawasikia kina Shoigu, kaona sawa. Kawasikia kina Dmitry Medvedev, kawasikia hawa wapiga kelele huku akina Kadyrov, maana ni mpiga kelele yule bwana.
Eh. Eh.
Kamsikiliza yule na yeye sawa, kaona sawa. Sasa kama njooni na nyie mjieleze.
Eh.
Njooni mniambie nini kimetokea.
Mm. Mm.
Njooni mnieleze hapa. Sababu kumbuka pia Prigozhin ameongea na Belarus, sawa?
Eh.
Lukashenko ameongea na Putin. Bwana msikize huyu bwana.
Eh. Eh.
Msikilize huyu bwana. Na ndio maana ya uongozi lazima balance.
Ndiyo.
Huwezi sikia kuchukua story huku upande mmoja ukatoa maamuzi na wewe ukajiita ni kiongozi.
Mm.
Umechukua story upande mmoja unaona jiita ni lazima kiongozi una balance story. Unawasikiliza hawa, unawasikiliza hawa.
Eh.
Ndivyo ndio maana halisi kuwa kiongozi ambaye unajiamini. Sasa kiongozi usiko upande mmoja tu ama upande wa chama chako peke yako.
Mhm. Mm.
Wengine unawasikiliza nani?
Mhm.
Yaani kama wewe ni Mwakilembe ndio kiongozi, kile chama chako unasikiza wao tu.
Mm.
Mm.
Kama ni Chadema sasa wanachadema wenzako na wao wengine atawafikiria nani?
Mm. Mhm.
Lazima ubaki story.
Mm.
Kwa hiyo alichokifanya Vladimir Putin ni ukomavu. Yule mwamba kwa nini mpaka sasa hivi yuko huru?
Sawa.
Ni kwa sababu yeye ni mzalendo wa taifa la Urusi, sio muhaini yule, sio kibaka yule, sio muhuni kama walivyomwita watu.
Mhm. Mhm. Okay. Mm.
Ni tofauti zao, na hakuna mipango yoyote ambayo alipanga, si kutaka vinu vya nyuklia, sijui uongo mtupu, mambo ya magharibi au Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Sasa Mwakilembe kwa nini mpaka sasa hivi yuko huru?
Mm.
Kwa sababu Prigozhin ni jemedari, ameipigania Urusi kama ambavyo anaipigania Shoigu, kama ambavyo anaipigania Vladimir Putin, Dmitry Peskov.
Mhm. Mm. Mm.
Yule ni kiongozi tena wa ngazi za juu kabisa ambaye anataka kuheshimiwa sana.
Mhm.
Ndio maana yuko mtaani Mwakilembe, ndio maana hajakamatwa.
Mm.
Hata huyu Surovikin ambaye amepotea mtaani tumuoni, naye utamuona tu.
Mm. Mhm.
Utamuona si hayupo, utamuona tu vizuri sana. Utamuona kwa sababu Urusi hawataki kugawanyika.
Eh.
Ndio maana Vladimir Putin yupo tofauti na viongozi wengine duniani.
Eh.
Sio maneno ya Mwakilembe?
Nimekupata vizuri
Tuko sawa hapo?
hapo hapo, tuko sawa kabisa.
Juzi bwana, msafara mkubwa wa Wagner ulionekana Belarus.
Unasema juzi?
Msafara mkubwa sana wa Wagner ulionekana Belarus.
Eh. Okay.
Mkubwa sana.
Eh.
Poland akapanic.
Mhm.
Huo msafara ulikuwa unaelekea mpakani mwa Poland.
Eh.
Akapaniki Poland. Unajua Poland ni kama washereheshaji tu. Yaani Poland wao ni washereheshaji. Mihemko kila saa, yaani wana mihemko ambayo sio ya kawaida.
Eh.
Yaani ile nchi iko busy ile, ile nchi iko busy. Iko busy hapo, iko busy for nothing.
Eh.
Yaani iko busy for nothing. Yaani wako busy, hamna ubusy ambao hauna maana.
Ah.
Na wenyewe pia wakaamsha madude yao, wakapeleka majeshi mpakani.
Mm.
Yaani Poland ni kama vile mkambalozi.
Mm.
Leo msomaji bwana sasa.
Mm. Mm.
Mimi nimemaliza bwana, nisije kawa kwanza watu.
Eh, naona sasa tafuta makwazo kwa watu eh.
Niishie tu hapo bwana. Mwakilembe nimemaliza bwana.
Haya bwana, mimi nakushukuru, nitaka kujua hilo. Huyu mtu anaonekana msaliti, alafu ghafla yuko huru mpaka anaenda kuongea na mtakatifu.
Msaliti yuko mtaani. Alikuwa Belarus huko, amepewa kambi za kijeshi Belarus.
Eh,
Kambi tatu kaa hapo.
eh, eh.
Sawa?
Mm,
Huko nchini bado yupo, bado yuko vizuri. Sasa yeye na makamanda wengine 35 waliitwa kwenda kunywa chai na Vladimir Putin, kiongozi wao.
mm, mm, mm,
Mtata huyu mbaba wa kivita duniani aliwaita, njooni tuongee vijana wangu, kuna tatizo gani?
mm,